Serikali imeridhia ombi la wakulima, wafugaji na wavuvi la kuongeza siku za maonyesho ya Nanenane Kanda ya Kaskazini yanayoendelea jijini Arusha hadi Agosti 13 mwaka huu. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Uratibu wa Bunge, Kazi, Sera, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama ameyasema hayo katika maadhimisho ya maonyesho ya Nanenane jijini Arusha.
Yabatilishwe ili kuwapa nafasi waonyeshaji na washiriki kutoka mikoa hii mitatu kuendelea kujifunza, lakini vile vile kuomba teknolojia mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyeshwa hapa na kuwapa nafasi wakulima, wafugaji na wavuvi kuuza teknolojia zao na bidhaa mbalimbali ambazo wamezileta katika viwanja hivi. Kwa hiyo wengi wameomba maonyesho haya, pamoja na kwamba tunayafunga ama tunayaahirisha rasmi leo, lakini shughuli ziendelee kwa muda zaidi ili kuweza kukamilisha kiu ya wananchi wa mikoa hii mitatu. Ninawapongeza waheshimiwa wakuu wa mikoa, mbele yangu wamekubaliana na ombi hilo. Kwa hiyo badala ya viwanja hivi kufungwa tarehe 10, vitafungwa tarehe 13 ya mwezi huu wa 8 na kutoa nafasi kwa wananchi wote kuendelea kushiriki na kunufaika na maonyesho haya.
Meneja wa taasisi ya Tanzania Horticulture Association TAHA, Rahabu Wangai anaeleza siri ya wao kushika nafasi ya kwanza kwenye maonyesho hayo kwa upande wa taasisi za binafsi za kilimo na mboga mboga.
Plani mapema, tumeanza kujiandaa mapema zaidi, na ndio maana unaona baadhi ya vitu tumeshaanza kabisa kuuza. Kwa hiyo hatuonyeshi tu kwamba zao fulani linabeba matunda, lakini hata tunaweza kuongelea kuhusu soko. Tunajua zao fulani tunauza kwa shilingi ngapi na soko inapatikana wapi.
Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji nchini Tanzania TIC, Geoffrey Mwambe, ambao wameshika nafasi ya tatu kwa taasisi za fedha na uwekezaji nchini, anaeleza.
Tumeweza kufanya juhudi kubwa ya kufanya maandalizi ya kutosha ya kuweza kuhakikisha kwamba shughuli za TIC zinafahamika kwa wananchi. Lakini pia focus yetu kubwa ni kuvutia uwekezaji mkubwa wa ndani na nje, lakini pia wajasiriamali, kuwatengenezea mfumo ambao watashiriki moja kwa moja kwenye uwekezaji mkubwa ambao unaingia nchini. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hayo yameweza kuwasukuma kamati ya maandalizi na kuona kwamba TIC kupitia kundi la taasisi za fedha na uwekezaji tushike nafasi ya tatu.